Wizara za Kilimo, Mifugo na Uvuvi pamoja na Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania, ninawataka muweke nguvu zaidi kuvutia wawekezaji wa kuchakata na kuongeza thamani ya mazao yanayolimwa au kuzalishwa kwa wingi katika mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini na mikoa mingine. Mazao kama mahindi, maharage, kahawa, chai, parachichi, ndizi, viazi, ufuta, korosho, pareto, mazao ya mifugo, samaki na hata mazao ya misitu. Nataka niendelee kuwakumbusha Wizara ya Kilimo, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA na Bodi ya Mazao Mchanganyiko, muendelee kufuatilia kwa karibu na kufanya tathmini ya hali ya chakula katika taifa letu ili tuhakikishe nchi yetu inabaki kuwa na akiba ya kutosha ya chakula.
Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ina viwanda vya kuongeza thamani mazao ya wakulima, ambao sasa hivi ina viwanda 8 ambavyo vinafanya kazi na endelea kujenga viwanda vingine. Lengo ni kuwa na viwanda vya kutosha ili kwamba wakulima waweze kupata soko la uhakika la kuuza mazao yao. Tunanunua mazao ya wakulima, tunaongezea thamani, alafu tunayauza ndani na nje ya nchi. Hiyo ndio njia ya uhakika ya wakulima kupata masoko ya uhakika. Na njia ya pili ni kwa kutumia mtandao mpana wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ambao uko ndani na nje ya nchi. Tuna mtandao wa masoko katika nchi zote za Afrika Mashariki ambazo ni pamoja na Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Sudani ya Kusini, Congo, DRC, Komoro, Zimbabwe na nchi nyingine. Pia tuna masoko Uarabuni, nchi za Asia na Ulaya. Kwa hiyo tumeweza kujenga mtandao mkubwa wa kuuza mazao ya wakulima na tunaendelea kujenga huo uwezo wa kimtandao. Ili sasa kwamba wakulima wa Tanzania wakizalisha mazao yao, Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko inaweza kuyanunua, inaweza ikahifadhi kwenye miundombinu yake ya kuhifadhi na kuweza kuyauza kwenye masoko mbalimbali.
Naamini kabisa tutaweza kuboresha tija ya kilimo, itaonekana na wananchi watapata fursa ya kupata mwamko mpya wa kujihusisha zaidi na kilimo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.